Mheshimiwa Sugu ametoka, lakini before that kuna interview ulisema kwamba lazima ujipendekeze kwa mtu unayempenda. Hii inamaanisha bado una hisia na Mheshimiwa Sugu?
Hisia na mapenzi ni tofauti. Kwa sababu nampenda, mapenzi ya kweli hayajawahi kufutika. I always loved him. Na kumpenda haina maana kwamba nina hisia naye. Nampenda, ni ndugu yangu, ni baba mtoto wangu, alikuwa rafiki yangu. Yeah.
Umesema afungwe, mara unampenda, Mungu unamwombea atoke. Watu wanashindwa kuelewa kwa upande gani hasa.
Kwa sababu nilisema nikiwa na hasira, unajua kuna mtu akikufanyia kitu kibaya, kuna wakati na yeye akimkuta mabaya unaona kama ehe, na yeye ndo malipo yake. Lakini deep down katika binadamu mimi, yani katika uhalisia sio mtu mbaya mbele yake. Kwa hiyo inawezekana nilisema, lakini kweli baadaye niliregret kwa sababu mimi simtakii mabaya. I wanted to see him happy because Sasha ndo babake and Sasha akikua anahitaji kumuona babake. So kama nilisema siku za nyuma, na regret kwa kweli.
Kuna stories zipo zinadai kwamba umuoneshi Baba Junior kwa sababu ni mume wa mtu, ndio maana hupendelei kumuonesha sura yake.
Sipendi kumuonyesha, sio kwa sababu mume wa mtu, kwa sababu hatuna malengo, hatutegemei kuoana, hatutegemei kuishi pamoja. Sitaki baadaye na mimi nije kupangiwa vikosi. Kwa hiyo I take my time. When the time comes ya kumuonyesha kwenye media, basi nitamuonyesha.
Kwa hiyo ina maana Baba Junior umezaa naye tu, lakini kuna mtu mwingine unamwazia.
Hapana, Baba Junior nilizaa naye kwa sababu umri unaenda, kwa hiyo na mimi nilikuwa na plani zangu, nataka kabla sijafikisha miaka 35 niwe na mtoto wangu, na maisha yangu yasingeweza kusimama kwa sababu I can afford to take care of my babies. So nikaamua niwe na mtoto.
Kabla hujafikisha miaka 35 wewe na maisha yako, tuambie, kabla hujafikisha hiyo miaka umeplani kuwa na watoto wangapi?
Wawili ndio hawa.
Na ndo hao. Asante.
Thank you.